Hakika katika hayo upo ukumbusho kwa mwenye moyo, au akatega sikio naye akawa ni mwenye kushuhudia. Wakati kuna watu katika jiji la Dodoma walitaka kuzuia adhana, sauti ya haki, sauti ya tauhid isipazwe, isipandishwe, isisomwe hadharani. Leo wameumbuliwa, leo wamefedheheshwa, leo wamesutwa na nani? Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Leo tarehe 22 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2021, akiwa ndani ya jiji la Dodoma katika mkusanyiko mkubwa wa umati wa watu, ndani yake pana marais mbalimbali, viongozi mbalimbali. Wakati anatoa spichi yake, ilifika pahala akasema kuna wito. Basi alipomaliza neno hilo, wito wa Allah ukaanza kupazwa angani. Allahu akbar, Allahu akbar. Rais wa Kenya si Muislamu, karibia dakika mbili nzima amenyamaza na watu wote wamenyamaza. Heshima iliyoje! Na sisi Waislamu tuna appreciate ulichokifanya Rais wa Kenya. Shukran Rais wa Kenya, tunakuombea kwa Allah akupe hidaya. Marais wote, viongozi wote, watawala wote, jifunzeni kwa Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alichokifanya leo katika kutukuza matukufu ya Allah jalla fi ulah. Dhalika waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Hivyo yule mwenye kutukuza matukufu ya Allah, basi kufanya hivyo ni kheri kwake mbele ya Mola wake mlezi. Shukran Rais wa Kenya, umeufunza ulimwengu heshima ya kuheshimu dini hasa ya Kiislamu na imani na wito wa Allah jalla fi ulah, na karibu sana katika Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.